Gusa mkono eneo linalokusumbua, inua imani yako, Mungu atakuponya hapo hapo ulipo. Inua tu imani yako. Hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi wakati huu ni nini ambacho kinakusumbua. Haijalishi kimedumu kwako kwa muda gani, kinakutesa kwa kiwango gani. Tambua kwamba Mungu ni mponyaji. Imeandikwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 ya kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu na kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumekwisha kupona. Kumbe vile ambavyo Yesu alichukua dhambi zetu, vile ambavyo Yesu alipigwa msalabani na kusulubiwa kwa kuwekwa mtini, sisi tumekwisha kupona. Nami nakutamkia uponyaji kwa jina la Yesu. Haijalishi ni ugonjwa una nguvu kiasi gani, haijalishi mateso hayo yamedumu kwako kwa kiwango gani, gusa tu eneo ambalo linakusumbua, gusa tu kwa imani, usipuuze. Usione kwamba nimegusaga mara nyingi, usione kwamba nimeombewa mara nyingi. Huwezi kujua nguvu za Mungu zimekusudiwa wapi. Huwezi kujua Mungu ameandaa kusudi gani leo. Huwezi kujua Mungu ameandaa njia gani leo. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba hii ni ya kawaida, kumbe ndio njia ambayo Mungu ametaka uweze kupokea uponyaji. Nami nakuombea mahali popote ulipo, kwa eneo ambalo umeligusa kwa imani na kusema Mungu, niko hapa, naomba usinipite. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda mwingi, alipoinua imani yake na kwenda kugusa pindo la vazi la Yesu kwa imani tu, akajikuta chemichemi ya damu yake imekauka. Nami natamka kwa jina la Yesu, huenda kuna mtu ambaye unanisikia kuna jambo na kusumbua. Huenda kuna mtu unanisikia kuna tatizo na kusumbua. Huenda kuna mtu unanisikia kuna jambo unasema Mungu, unaomba usinipite, limekuwa ni teso langu, limekuwa ni pito langu, limekuwa ni jambo ambalo linanitesa. Na kuombea uponyaji kwa jina la Yesu, na kuombea ufungulivu. Pokea muujiza kwa imani, pokea muujiza kwa imani, maana kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani yote yanawezekana. Pasipo imani hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Yeyote uliyeinua imani na kutamkia uzima. Yes, pokea uzima. Nguvu ya uponyaji ipite ndani yako, malaika wa uzima apite ndani yako. Biblia inasema kwamba Petro na Yohana walipokutana na mtu ambaye tangu kuzaliwa hajawahi kutembea, alitegemea kwamba kwa kuwa amekuwa mlemavu na wale watu ni wazima, alitegemea watapata pesa, atapata vitu gani, lakini wakasema kwa jina la Yesu simama na uende, na mtu yule akapata kusimama. Nami nakutamkia mtu mmoja ambaye uko chini kwenye jambo fulani, umezuiliwa kwenye kitu fulani, kuna ugonjwa na kusumbua, na kuambia simama kwa jina la Yesu, na kuambia pokea uponyaji kwa jina la Yesu, na kuambia pokea uzima kwa jina la Yesu. Maana tunalo jina moja ambalo likitajwa mapepo yanaondoka, uchawi unaondoka, majini yanakimbia, ngome za giza zinavunjika, madhabahu za kipepo zinavunjika, madhabahu za familia na asili zinavunjika. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, pokea uzima mahali ulipogusa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea muujiza, pokea muujiza. Maana imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Natamka habari ya afya mtu mmoja, natamka habari ya uponyaji wa mtu mmoja. Unanisikia mahali popote, Yesu anakupenda na anakuponya sasa, anakuponya sasa, anakuponya sasa, anakufungua sasa. Pokea imani, pokea uponyaji. Sema napokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima sasa, pokea uponyaji sasa. Natamka na kutabiri kutoka hapa nilipo, malaika wa ufungulivu wa kushukia hapo hapo ulipo, wa kuletea uponyaji, wa kuletea uzima. Pokea uzima sasa, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kufunguliwa ni sasa. Nimekuja kutangaza habari za kufunguliwa kwako, nimekuja kutangaza habari za kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu. Sawa na Isaya sura 61 mstari wa kwanza na kuendelea. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Nimekuja kutangazia mateka kwa habari ya ufungulivu wako. Pokea ufungulivu sasa, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na kutenga na madhaifu, na kutenga na hilo tatizo, na kutenga na hiyo shida, na kutenga na mateso kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji kupokea kibali, pokea kibali. Unahitaji kupokea uponyaji, pokea uponyaji. Unahitaji kupokea uzao, pokea uzao. Uliyefungwa kwenye kizazi, pokea ufungulivu kwa imani kwa jina la Yesu. Unayesumbuliwa na maumivu ya kichwa, unasema mtumishi wa Mungu kichwa kinanisumbua, pokea uzima kwenye kichwa. Unasema mtumishi wa Mungu nyonga, mgongo unanisumbua, pokea ufungulivu kwenye mgongo. Unasema mtumishi wa Mungu masikio yananisumbua, pokea ufungulivu kwenye masikio. Unasema macho yananisumbua, mtumishi wa Mungu uwe mzima kwenye hayo macho. Unasema miguu inanisumbua, miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto, miguu inavimba, miguu inafanya hivi na vile, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nakemea kila madhabahu za giza. Wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu roho operation inanisumbua, Mungu anasema una uvimbe, uwe mzima sasa, uwe hai sasa, uwe hai sasa, uwe hai sasa kwa imani. Pokea uzima kwa imani, pokea uzima kwa imani hapo hapo ulipo. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, uwe mzima kuanzia sasa. Natamka kwa jina la Yesu, baraka za Mungu za uponyaji na malaika wa uzima wawe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe.
Na hakika maombi haya yatakuvusha na kukuponya. Unaweza ukaendelea kuyapokea maombi haya kila siku kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au kwa kuandika Maombi Tiba. Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Lakini pia unaweza kunifuata zaidi kwa mitandao ya kijamii kama vile TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, na vile vile kwa njia ya Facebook kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.